Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, ni siku nyingine nzuri sana, siku ya Jumatatu, Jumatatu mujarabu kwelikweli, Jumatatu yenye kuvutia. Karibu tena kwenye Sports Recap tuweze kufahamu yale yote ya kimichezo ambayo yalijiri weekend iliyopita. Bila shaka weekend ilikuwa na matukio mengi sana makubwa. Tutakwenda kutazama nini? Tutakwenda kutazama matokeo ya michezo mbalimbali ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara, lakini pia tutakwenda kupitia kwa undani juu ya michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Kombe la Shirikisho. Wiki hii tunafahamu michezo hiyo inarejea, lakini pia EPL tutakwenda kuangalia matokeo yao pia, maana pia kulikuwa na matokeo pia ya kufurahisha na matokeo ambayo pia yaliyowashangaza wadau na wapenzi wa mpira wa miguu duniani kote. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu tupitie matukio ya kimichezo yaliyojiri weekend iliyopita. Leo ni Jumatatu, Jumatatu ambayo kila mtu anatabasamu mujarabu kabisa, ikiwa ni Jumatatu nzuri ambayo watu wengi wameingia makazini. Nikukumbusha tu wakati unaingia kazini unaanza wiki mpya, wiki mpya pia basi nikukumbusha pia kuna matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yalitokea weekend iliyopita, hasa hasa tukiangalia michezo mbalimbali ambayo ilichezwa. Mimi ni Kiepo Benedicto kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Tutaanza na Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo tunafahamu michezo mbalimbali ilipigwa mara baada ya ligi kusimama kupisha ile kalenda matukio ya FIFA, kupisha michuano ya mabara mbalimbali. Hapa kwetu tulikuwa tuko bize na AFCON, wiki ambayo pia tulishuhudia timu ya taifa Tanzania kwa maana ya Taifa Stars ikifuzu kwenda kushiriki AFCON pale Morocco. Weekend hii kulikuwa na michezo gani? Tu JKT Novemba 24 walikuwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons. JKT Tanzania waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Tunafahamu JKT mara baada ya kupata majeraha na ajali ambayo walikuwa wameipata, huu ni mchezo wa kwanza toka warejee kutoka ajali ambayo walikuwa wameipata kwa siku za hapo karibuni. Bila shaka Mungu amewabariki pia, amerejea akiwa na afya tele, wakipata matokeo mbele ya Tanzania Prisons. Lakini Dodoma Jiji walikuwa nyumbani dhidi ya KMC wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Ken Gold dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulipigwa siku ile ya Jumamosi. Ken Gold wakiwa nyumbani walilazimishwa sare ya 1-1 dhidi ya Coastal Union, lakini Mashujaa walikuwa nyumbani pale uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, wakaweza kumshangaza kocha Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, akipoteza kwa bao 1-0. Juma Mgunda ameonekana kuwa na wakati mgumu na Namungo yake toka amechukua majukumu ya kuwa kocha mkuu, amekuwa na wakati mgumu sana kupata matokeo. Hivyo bila shaka dirisha linakwenda linakaribia dirisha dogo la usajili, wanaweza kufanya kitu katika dirisha hilo ili kuona kama wanaweza kutengeneza hali nzuri ya timu ya kupata matokeo. Lakini tunafahamu pia Azam FC walikuwa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar, miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa bora kabisa, upinzani wa hali ya juu. Bao pekee la Faisal Salum Abdallah linawapa nafasi Azam kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini tunafahamu siku ya Jumamosi ya Novemba 22 Pamba Jiji Football Club walikuwa nyumbani dhidi ya Simba wakiweza kupoteza 1-0, Simba wakiondoka na matokeo katika mchezo huo. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza namna ambavyo weekend ilikuwa ndani ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Wewe na timu yako nini kimetokea? Mchezo ambao haujapigwa na umewekwa katika kalenda pia, kwa maana umewekwa katika kiporo, ni mchezo kati ya Fountain Gate FC dhidi ya Yanga Football Club ambao pia sorry, ni Yanga Sports Club ambao pia ulipaswa kucheza pale Tanzanite kwa raha, lakini mambo ya yalienda kwa tofauti. Bila shaka pia Yanga waliona kuna nukta chache sana kuelekea mashindano yao ya kabingwa barani Afrika, mchezo wao hatua makundi ambao wataucheza kesho Novemba 26. Hivyo waliona wanaweza kutumia muda huo pia kuendelea kujiandaa, ukizingatia pia Yanga wametoka kuwa na mwalimu mpya, walihitaji muda pia kuendelea kujiweka sawa. Hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo juu ya matukio mbalimbali kwenye michezo mbalimbali ya NBC Premier League, ikihusisha baadhi ya michezo ambayo imechezwa, huku mbio zikiwa ni kutafuta uwezekano wa kujiweka katika eneo nzuri la kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu 2024 2025. Yes, tukiachana na huko ni kupe taarifa pia bwana, barani Afrika tunafahamu ya kwamba Michezo inarejea ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Miongoni mwa matukio ambayo unapaswa kuyafahamu, klabu ya MC Alger ya pale Algeria imepigwa faini na imezuiliwa kuwatumia mashabiki katika uwanja wao wa nyumbani kwa michezo takriban miwili hivi kufuatia incident ambayo ilileta sintofahamu katika mchezo wao wa kufuzu na unaambiwa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia ni mashabiki wa Algeria kuwa na vibe kubwa sana. Bila shaka CAF ameona ile vibe, ukiingia usipokuwa makini tu unaweza kutoka kwenye mchezo moja kwa moja, lakini CAF ameona kuna namna nzuri ambayo tunaweza pia kuwasaidia watu wengine, hivyo ambavyo wanaweza kuzungumza mashabiki wa Algeria. Tuseme tu mashabiki wa mataifa kama Algeria, Libya, Morocco, Egypt au mashabiki swala la vibe ni mashabiki ambao hawana masiara. Kama timu yako haijazoea kucheza kwenye vibe, basi unaweza ukaingia huko na ukajikuta ukapata hali ambayo sio nzuri, wachezaji wako wakapata mshtuko, wakawa wanatetemeka, wasijue nini ambacho wanaweza kukifanya, hivyo ambavyo wanaweza kuzungumza. Lakini pia nikukumbushe tu Young Africans leo watakuwa na press yao kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hapo kesho dhidi ya Al Hilal katika hatua ya makundi na tayari Al Hilal wapo hapo nchini, hivyo tunategemea makocha na manahodha wa timu zote mbili watakwenda kuzungumza hasa kuelekea katika mchezo huo wa kwanza kwa mwalimu Said Ramovic wa Young Africans, lakini pia ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kwa Yanga katika msimu huu wa mwaka 2024-25 kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tumeona pia Simba wameshaanza zile kampeni zao kwa maana ya hamasa kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravo ambao utapigwa Novemba 27 kwa maana ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo bila shaka nao kesho pia watakuwa kwenye press kama ambavyo Yanga leo wanakwenda kwenye press kuzungumza kuelekea katika mchezo husika. Kwa hiyo heka heka za kimataifa zimerejea rasmi hivi ambavyo unaweza kuzungumza. Yes, hiyo ni katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa sasa twende moja kwa moja barani Ulaya, kwa maana ya hapa ni mahusus kwenye EPL. Tutakwenda kutizama matokeo ya EPL weekend hii ilivyokuwa. Weekend hii ilikuwa ya aina yake, wakubwa walidhalilika. Weekend ilikuwa mbaya hii, hasa hasa kwa watu wanaotokea jiji la Manchester. Bila shaka ilikuwa ni weekend chungu kwao, lakini pia ilikuwa weekend mbaya sana kwa wawekezaji. Wale wenzangu na mimi watu wa betting, bila shaka ilikuwa ni weekend ambayo hawaishi kusonya. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Bwana EPL matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Leicester City walikuwa nyumbani kuwakaribisha Chelsea katika mchezo uliopigwa siku ya Novemba 23, siku ya Jumamosi. Chelsea bwana zidi wakiwa na mwalimu wao Enzo Maresca waliweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Pengine ni namna ambavyo kocha Enzo Maresca anaendelea kutengeneza kuifanya Chelsea ilikuwa bora, kuwarudisha katika ramani ambayo pengine walipotea katika misimu hii miwili mitatu nyuma. Vilio vilikuwa vikubwa sana kwao, wakaweza kuondoka na matokeo. Wolves walikuwa ugenini mbele ya Fulham wakiwatandika Fulham 4-1, lakini Everton walitoka na walilazimisha sare pia ya 0-0 dhidi ya Brentford. Arsenal waliwasambaratisha hawa watunza misitu Nottingham Forest kwa mabao 3-0. Bwana mdogo Bukayo Saka amerejea baada ya kuwa katika majeruhi, akiweza pia kuhusika katika ushindi huo. Lakini pia FC Bournemouth walikuwa nyumbani dhidi ya Brighton, walipoteza 2-1. Aston Villa na Crystal Palace 2-2, sare nyingine hiyo. Lakini pia Manchester City ambao walikuwa nyumbani pale katika dimba la Etihad walikamilisha Jumamosi ya maajabu wakipoteza 4-0 katika mchezo wa ligi kuu ya nchini Uingereza kwa maana ya EPL mbele ya Tottenham Hotspur. Baada ya kupoteza mchezo huo, Manchester City sasa wanafikisha idadi ya michezo mitano mfululizo kupoteza. Haijawahi kutokea kwao, lakini imetokea. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza, hii ni nini? Ni mwisho wa Pep Katika namna ambavyo ameweza kuitawala EPL kwa misimu takribani 8, ni mwisho wake katika kuendelea kutamba katika EPL. Lakini wengi wanasema huenda kikosi kile cha Manchester City kimechoka, kimezeeka. Lakini hiyo kauli Pep aliikataa moja kwa moja, akasema kwamba mkisema kikosi hiki cha Manchester City kimezeeka, basi mnapaswa kukumbuka, mnaikumbuka Real Madrid ambayo ilitamba ikatoa UEFA katika misimu mitatu mfululizo. Unafahamu age ya wachezaji ambao walikuwa wanaunda kikosi kile? Haya ni maswali ambayo anajaribu kuweka na kuulizia nini ambacho anajaribu kukiweka sawa Pep Guardiola, akiamini kwamba timu yake inaweza kurejea tena na kuwa katika ubora, katika makali makubwa. Hivyo hakuna haja ya kuona kwamba Manchester City utawala wao umekuja mwishoni. Lakini pia yeye pia alisema kwamba inawezekana huu ni msimu ambao haupo kwa ajili yao kuweza kutoa taji, pengine ni msimu mwingine pia kwa watu wengine. Kwa ni nafasi yao Arsenal pia kuweza kutoa taji katika msimu huu ambao pia Liverpool wamekuwa wa moto. Kwa nini kitatokea? Tunaendelea kutazama mbio hizi za EPL. Lakini mchezo mwingine ambao ulipigwa hapo jana, Liverpool bwana na Southampton waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Mchezo ambao ulikuwa mkali sana, wapige ni kupige, lakini Liverpool waliendelea kudhihirisha kwamba wanautaka msimu huu. Mohamed Salah katika ubora wake akifanya kitu katika mchezo huo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Liverpool katika kuonyesha kwamba anaweza kufanya kitu katika msimu huu. Bwana kocha wa Manchester United kwa maana ya Ruben Amorim ni kama amekaribishwa rasmi kwenye EPL akiambiwa karibu. Hapo jana katika mchezo ambao ulibeba matumaini ya Manchester United kuweza kupata matokeo, sasa mambo yalikuwa magumu sana. Full time EPL, Manchester United wanalazimishwa sare mbele ya Ipswich Town, sare ya 1-1. Licha ya dakika ya pili tu Marcus Rashford bwana Rashidi kufunga katika dakika ya pili ya mchezo huo haikufanya kuondoka na ushindi. Badala yake Ipswich Town walirejea katika mchezo huo na kuweza kupata sare ya bao 1-1. Wadau mashabiki ni kama wanasema Ruben Amorim ni amekaribishwa kwenye EPL. Asifananishe ligi hii na ligi hiyo ambayo amekuwa akitoka, kwa maana ya Sporting, alikuwa anafundisha Sporting CP ya kule nchini Ureno. Hivyo wanataka kumkumbusha kwamba hii ni EPL na ile ni ligi ya Ureno. 1-1 katika mchezo wake wa kwanza kabisa wa EPL. Bila shaka ni hali ngumu. Tuliona reaction ya kocha Ruben Amorim wakati baada ya kupoteza mchezo ule. Tuliona reaction yake ni kama alikuwa haamini na alitamani kutumia mchezo huo huo ni mchezo wa kuweka alama ya kwamba sasa ameanza kuifundisha rasmi EPL, lakini Ipswich Town wamemwambia karibu kwanza EPL, tuliza boli na ufahamu kwamba hii ni ligi namba 1 kwa ubora duniani. Hivyo ambavyo wanaweza kuzungumza katika matukio ya matokeo ya hapo EPL katika michezo iliyopigwa weekend iliyopita. Kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika siku ya leo. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Endelea kuwa nasi ili uendelee kupata update na matukio mbalimbali ya kimichezo duniani kote. Bye bye.